Mtu huyu ambaye anasemekana alifariki mwaka 2000 anafahamika kwa jina la Ntahuruli Ntahije. Alifariki mwaka huo na inasemekana alikuwa anafanya kazi kwa jamaa mmoja ambaye amefahamika kwa jina moja tu la Jile. Alikuwa anafanya kazi za kibarua ya kumlimia bustani. Lakini inasemekana mwaka huo baadaye huyu Ntahuruli aliugua akiwa nyumbani kwa huyu Jile, eneo ambalo sasa hivi pia hapakumbuki, ambayo ikapelekea akawa amefariki dunia katika hospitali ya Baptist ambayo na yenyewe iko mkoa wa Kigoma. Ilipofika tarehe 8 mwezi wa 6, huyu kijana ambaye alikuwa amefariki hiyo mwaka 2000 alienda kutafuta vibarua maeneo ya Uvinza. Kwa bahati nzuri akakutana na mama mmoja, alikuwa ni majira ya usiku kama saa 3 hivi, akaomba kibarua cha kwamba amlimie shamba. Yule mama akamtaka kwamba aje asubuhi. Alipofika asubuhi alienda kwa yule mama ili aweze kupatiwa kibarua cha kulima kwenye mashamba maeneo ya Basanza. Kwa hiyo ikawa imetokea kama vile ni coincidentally yule mama ambaye alikuwa ameenda kuomba kibarua kwake, kumbe alikuwa ni dada yake ambao wamezaliwa naye tumbo moja. Kwa hiyo yule mama alipomuona ikabidi akampigia dada yao mkubwa ambaye na yeye anakaa maeneo ya Uvinza huko huko maeneo ya Mwakizega Ilagala, kwamba ndugu yetu yule ambaye alifariki mwaka 2000 na tukawa tumemzika pale kijijini ameonekana amekuja kwangu hapa kuomba kibarua, hebu njoo unisaidie tuangalie kwamba ni yeye au sio yeye. Kwa hiyo huyo dada yake ambaye anaitwa Esther, na yeye siku hiyo hiyo basi akatake initiative akafika maeneo ya Basanza, na wakati anafika pale, kwa mujibu wa maelezo yao, yule kijana ambaye inasemekana alifariki mwaka 2000 alipomuona tu yule dada yake ambaye anafahamika kwa jina la Esther, akagundua kama ni yule dada yake ambaye anamfahamu. Kwa hiyo akaenda akamlaki na kumkumbatia. Baadaye ikawa imeleta mkusanyiko mkubwa wa watu, na ndugu hawa wakawa wametuthibitishia kwamba ni kweli ndugu yao huyo alifariki mwaka 2000 na wakawa wameenda akazikwa katika makaburi ambako pia walitupeleka, wakatuambia kaburi lake ambalo alikuwa amezikwa ni hili, na ilikuwa ni kaburi la siku nyingi tayari pale pameshakuwa flat, lakini wakatuambia kwamba ile ndio ilikuwa ni kaburi lake na alikuwa amezikiwa hapo.